Tutengeneze SHA. Tumekubaliana?
Wadau wa afya ya uzazi wametoa wito kwa serikali na jamii kuwahusisha vijana moja kwa moja katika maamuzi yanayohusu afya yao ya uzazi. Wakizungumza kabla ya mkutano wa 8 wa Pan Africa kuhusu afya ya uzazi kwa vijana, haswa wale waliobalehe, mtaalamu wa uuguzi Bi Beverly Anyango amesema vijana wana haki ya kusikika na vilevile kuamua kuhusu miili yao. Changamoto kuu zilizotajwa ni pamoja na vizingiti vya kisheria kuhusu ridhaa, upinzani kutoka kwa wazazi na aibu inayowakumba vijana.
So we want to advocate for them. We want to raise their voices so they may be able to speak up. They may be able to raise their voices and just speak in voices on all matters as pertains sexual and reproductive health. There are many things that are happening that we want to cover them up, but it's time we are supposed to speak up.
The issue of age is not mostly about how old, it's about what circumstances is a young person in. Are they sexually active? Are they at a risk of sexual violence? Do they have enough education to make informed decisions? And so we are urging both the national and county governments to have in place proper laws and policies and to support those with funding to be able to ensure young people get the right information so that if and when they choose to engage in any sexual activity, they have the right information to make a decision about should it happen, should I abstain, should I wait or not.
Kwenye taarifa nyingineyo, maafisa wa polisi katika kaunti ya Kiambu wamefanikiwa kupata bunduki moja.